Rudi reverse, tukaambia Uhuru, maanake tulikuwa tunakwenda pamoja, tukasema tujenge daraja ili tuwe kuvuka twende wapi? Ndio maana ya BBI, Building Bridges Initiative. Sawa sawa, tunajua wakati huu uchumi kuna ugumu zaidi, watu wetu wanateseka, shida iko, sivyo? Lakini wanasema baada ya dhiki, baada ya dhiki. Sasa kuna wengine wanaenea siasa duni ya pesa nane ya ukabila, siasa ya matusi. Sisi hatutaki matusi, tunataka tuunganishe Wakenya wote wawe kama kitu kimoja. Kenya hii ni nchi yetu, na Wakenya walimwaga damu kupata uhuru ili tuweze kujitawala sisi wenyewe. Lakini ile ambayo imekosekana ni ile mbinu ya kujenga uchumi wetu ili watu wetu waweze kupata afueni. Kenya ikawe katika ligi ya nchi fukara na kuelekea mbele. Pamoja na haya ni mambo ya ufisadi ambayo imemea katika taifa letu. Pesa mingi ambayo inatakikana itumike kwa maendeleo ya wananchi inaingia kwa mfuko ya watu binafsi, na akisaiba pesa yenu anakuja sasa, anaingia makanisani, anatoa mchango makanisa, anakuja kwa mayunion group, asiiba vijana, anasijui ananunua sijui mawheelbarrow, sijui ananunua sijui tangi ya maji, sijui nini kusaidia watu. Hiyo yote ni takataka. Maendeleo hawezi kuja kwa njia haya. Hiyo pesa ambayo jamaa ameiba hiyo, nataka ingie katika hazina ya serikali. Serikali hiyo na pesa ya kutosha ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Sasa kumekuwa na mavurutano juu ya kugawana pesa katika makaunti zetu za 47. Ile pesa inayogawanya ni tu ati bilioni 316 peke yake. Hiyo ni kama tone ya maji kwa bahari. Tunataka pesa mingi zaidi ije hapa mashinani, kwa sababu katika BBI tunasema tunataka asilimia 35 kama ni chini iende hata mpaka asilimia 45 itoke juu hii hapa chini, ili sababu apate sawa sawa. Lakini nitakuja tutakuwa kule juu, tunapiga mkono kule juu na rushia Samoja, sema Samoja naye pamoja naye hatari tena katika tena tena tena, tutaweza. Sisi tunataka kuona kama Kenya inatawaliwa kwa njia nzuri.